Ya State House inabadilishwa kila wiki. Kila wiki Bishop, hii mabati yenu mara ya mwisho mlibadilisha ni lini? Na si iko tu sawa, si ndio? Jamaa anabadilisha mabati ya State House every day kwa sababu pesa iko tu. Anasema hawezi kata ushuru, anatembea huko nje. Unasikia amepea sijui kijana gani 2 million, amepea mwingine 10 million, amepea kanisa 5 million. Hiyo pesa mnafikiria ni yake? Hiyo pesa ni ya wizi, na tumesema lazima tusimamishe huo wizi. Wafanyikazi wanalia. Jamaa ametuwekea ushuru bwana. Mimi naangalianga payslip yangu, unajua Reverend wanafikiria ati sisi wabunge tunalipwa pesa mzuri na hatukatai, lakini ushuru yangu ile Kasongo anachukua kila mwezi from my basic salary 500,000 shillings kila mwezi, mimi kama Sifuna, na ndio nakuwa na haki ya kumuuliza afanye kazi. It's not a favor, we are paying for these services. Alitudanganya ya kwamba ati tukiongezewa pesa ya SHA, unajua nilikuwa nalipa sijui thao kitambo, akasema tuongezewe sisi wenye ni wadosi, alafu ndio nyinyi ambao hamna uwezo pia nyinyi mpate matibabu. Nikasema sawa. Alitoa NHIF yangu ilikuwa chini ya shilingi 2,000. Siku hizi nalipa 35,000. Lakini bado harambee tunaenda. Anatudanganya hapa ati harambee siku hizi hamfanyi za kuenda hospitali. Mnafanya harambee ama hamfanyi? Mimi naitwa harambee kila siku. Hata juzi last week kuna mwili ya rafiki wangu alikuwa anahubiri pale ADC ya Runda. Alifariki yako Kenyatta, wamekatalia mwili, wametuita harambee. Sasa huyu jamaa anaishi dunia gani? Anaishi dunia gani? He is so far removed from the people ya kwamba hajui shida zao. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie hivi. Mtu mzuri akiwa kwenye State House inatusaidia. Umeambiwa na Reverend hapa kuhusu decisions of a leader, kwa sababu akiwa pale yeye ndiye anatoa muamuzi kwa maslahi yetu sisi wote. Jamaa ambaye anaweza kuketi, yeye bora apewe pesa, bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio? Saa hii amepewa pesa na Marekani, wanamwambia, Marekani wenyewe wanasema tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa wa Ebola ni watu wetu, they are American citizens, but they are not being allowed back into their own country because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipewa 1.7 billion shillings anasema leta hiyo watu, badala ya waambie we as a global community our best response ingekuwa tuambie watu wa Marekani, hii pesa yote tafadhali pelekeeni rais, tafadhali pelekeeni.
Halo. Karibu kutoka. Kuwa ni
Wanatengeneza mitambo.
Ayo.
Wangeambia wale wa Marekani ya kwamba wapelekee Rais Tshisekedi hiyo pesa wa DRC, tuhakikishe kwamba DRC wako na capacity ya kuhakikisha hiyo ugonjwa haitoki kwenye mipaka ya DRC. Lakini yeye anasema tuingize watu kwa ndege tuwalete Laikipia. Hiyo sasa ni uamuzi aina gani? Ndio maana sisi tunasema Ruto must go. Ruto must go. Haya, nataka nikamilishie hapo. Nataka nikamilishie hapo. Niwaambie wanalinda mwananchi tuna mipango. Tunataka tukate expenditure ya serikali ndio tukirudi kutengeneza budget tutoe ushuru zingine kama hizi ambazo nimewatajia hapa. Tunataka tumalizane na hii utawala ya mambo ni matatu. Turudishe utawala wa sheria. Hii mambo ya kusema ati usipofanya hii unaenda. Usipofanya hii unaenda. Hiyo sio utawala wa sheria. Tunataka everybody aishi katika nchi ambayo inatawaliwa na sheria. Ruto akienda tu, hii abduction ya vijana na mauaji inasimama hiyo siku. Inasimama hiyo siku. Kwa sababu sisi wana ODM, sisi ndio wenye kuuza mambo ya uhuru wa wananchi. You don't expect an ODM member, kama wewe ulikuwa mwanafunzi wa baba, kusupport abductions ama kupiga tear gas mpaka wanapiga tear gas kwa makanisa. Tunataka nimalizie tu hapo kwa sababu tuna mikutano mingi. Niwaambie kwamba nimesikia vile mnaongea nyinyi. Na najua nyinyi ni waoga, mnaogopa viongozi. Mnajua hiyo woga inatoka wapi? Mnajua hiyo woga inatoka wapi? Mumedanganywa mara mingi. Mumesikia watu wakisimama hapa wanasema vitu vitamu vitamu kama hii Sifuna anasema. Tumeona wana ODM wengine walikuwa wanasimama wanasema mimi na huyo Ruto hatutawahi patana. Halafu saa hii wako kwa serikali yake wanakula, si ndio? Hiyo ndio maana wananchi wanaogopa, wanasema ai, huyu Sifuna tunataka kumuunga mkono, lakini Wakifika bei yake itakuwaje? Nataka leo niwamalizie hiyo uoga. Niwaambie mimi Sifuna, na narudia hapa katika haya madhabahu. Mimi Sifuna, nyinyi mtanunuliwa kabla ninunuliwe. Nyinyi mtanunuliwa kabla ninunuliwe. Na nilisikia mwingine alisema aliwaitisha 9 billion. Hakuna bei ya Sifuna. Hakuna bei ya Sifuna. Hata waende treasury watoe hiyo pesa yote waniletee. Sisi ndio tutakuwa in charge ya hiyo treasury. Chini ya miezi 14 tutakuwa pale. Sasa ni pesa gani unaweza nipatia? Mheshimiwa Onyonka, mimi nitasimama imara, sitawaangusha kama vijana. Ile faith ambayo mmeweka ndani yetu, tutaendelea mbele ili tuweze tukomboe nchi hii yetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Patrick Makau, nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe ni baadhi ya wale waanzilishi wa chama hii movement yetu ya Linda Mwananchi. Tuliongea na Mheshimiwa Kalonzo tulipoanza ili vuguvugu, na nikamwambia sisi kama vijana lazima tutembee pamoja. Ukisikia nimechukua ama tumepatana na Mwashako usione vibaya, najua yeye ni wa Wiper, lakini amesema lazima tutembee nchi hii yetu, tukomboe hii nchi. Nataka niwashukuru wana Wiper wote ambao walijiunga na sisi, kwa sababu wengine walikuwa wanataka kuleta divisions kati yetu. Kama katibu mkuu wa chama cha ODM, nimewaambia mara mingi, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Baba Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, Kalonzo na Ukambani nzima ni marafiki wa kweli wa Baba Raila Amolo Odinga. Na mmedhibitisha. Mimi nikiwa hapa nataka niseme hatujasahau urafiki wetu. Hatujasahau urafiki wetu na hatukosani. Hii mambo ya watu wanaleta ukabila hapa, hakuna kabila imewahi nikosea kama Sifuna. Wale wananikosea ni they are individuals, na naweza sema jina yako wewe ndio umenikosea. Hakuna siku Wakikuyu wamenikosea mimi, Wakamba wamenikosea nini? Wakisii hawajawahi kunikosea, Wajaluo hawajawahi kunikosea. Wale walinikosea mnawajua, si ndio? Hey, so hakuna mtu ataleta division kati yetu. Mimi najua kwa moyo yangu, Kalonzo akisimama peke yake na huyo William Ruto bado anaweza mshinda tu. Sifuna akisimama na huyo William Ruto bado anaweza mshinda tu. Lakini turahisishe kazi. Kurahisisha kazi, mnanisikiza? Kurahisisha kazi, tunataka tupee huyu mtu timu moja. Tunataka tupee huyu mtu timu moja. So that mlisema saa ngapi? Saa 12. Saa 12. Saa 12 ya kuwa ameenda wapi? Nyumbani. Kwa hayo mengi nasema asante sana, tunangojewa huko nje, tutazungumza zaidi. Nataka nimkaribishe kiongozi wetu, our mentor, de facto, sema de facto, Party leader Marwa.
Asante sana. Nitasema machache sana. Linda Mwananchi mko. Asante sana. I'll go by the protocols already established. Na asante sana, Reverend, for the sermon, the very beautiful sermon. What I know on this day, if Raila Amolo Odinga was alive, Raila would have been here in Machakos, in this church. And if Raila would have been in this church, I know Stephen Kalonzo would have been in this church today. Let me say this. Today, if you go to Kisumu, if you go to Kisumu today, the people of Kisumu are not in that rally in Kisumu. They have transported people from all over. There are buses all over in Kisumu. But the people in Kisumu are one. People of Kisumu are one. Mimi naomba viongozi ambao wako hapa niwajulishe kama acting party leader. Nataka nipate nafasi kidogo Nitembee Nyanza. Na namrudishia asante sana Bwana Caroli Omondi. Nilienda kwa constituency ya Caroli Omondi peke yangu bila Caroli Omondi, na pale it is one term. Kwa hivyo tunataka tutembee kila mahali Nyanza because people had a wrong impression that people of Migori, Homa Bay, Siaya and Kisumu are in two terms. That is a lie. Even today, everywhere they are passing, they are being told one, one. You know, Sifuna, you said something very significant here. And very briefly, because you know people want to go out there and hear what we have to say. You have talked about the calamities that are coming to Kenya, the problems that are coming to Kenya. Nearly everybody has talked about the problems that are coming to Kenya. There is a verse in Revelation that talks about the number 666. I don't know whether you have read the Revelation on that number 66. 66 is the sign of the beast or the sign of the monster. I want to say today here in this church, the reason why many things are going wrong in Kenya is that President Ruto has got the sign of the beast. And that's why everything he's doing is hurting Kenyans, including now Ebola that is bringing to Kenya. Ebola, it is just 1.7 billion shillings. How would President Ruto, for a mere 1.7 billion shillings, bring the lives of our people in danger? This is because he has got the sign of the beast. And it is you to bring Kasongo to an end. Na tumupeleke wapi? Tumupeleke wapi? My final word is this, and I've been there, tukiongea, tukitafuta kiongozi. I want to pay my respect to Kalonzo Musyoka. I've sat on the same table with Kalonzo Musyoka about 3 times. When between him and Raila and Wetangula, a decision had to be made as to who becomes the candidate for the President of the Republic of Kenya. Kalonzo is a true patriot, I can say without fear, and Raila's family know that Kalonzo is a patriot. And we want to honor the people of Wiper and the people of this region for giving us Kalonzo Musyoka. So I'm sure we are going to work together, as Sifuna said, to form one team. I want to tell you one secret, and Kenyans have got it wrong all the time. I was there when Matiba was sitting down with Muliro and Jaramogi to choose who is going to be president of the Republic of Kenya. That discussion is very dangerous. That discussion is very dangerous. The discussion should start this way. We should build a strong movement. We should build a strong movement. In Bangladesh, what did they do? It was not the leaders, it was the people. It was the people that went and removed the government in place. Wakaenda wakatafuta Mzee Tariq kuwa Prime Minister of Bangladesh. Tariq is still the Prime Minister of Bangladesh. So I'm begging you, because I can see this discussion is going to bring us a lot of trouble. Let us first talk to Kalonzo, talk to Linda Mwananchi to build a strong movement that will make sure we take Kasongo home forever, never to be seen again. And in 30, 40 days, I want Sifuna About the people in Nyanza. They are one term. I want to introduce this young man here, Nyasuba Kidero. Nyasuba Kidero, because he's a one-term promoter and advocate, he was arrested by Kasongo. He didn't start crying. He was stronger even in prison than outside. But because we are a big movement and we care about our brothers and sisters, we had a good team led by Babu Owino. And today Nyasuba is here and he tells me he's going to Mfangano to preach the message of change. Thank you, sir. Thank you. Thank you. I want to conclude by saying this, and this is an experience that I had in my life, and probably only Ruth Odinga knows about it. About this time, many years ago, when I was living in Zimbabwe, I was returned. I went to Zimbabwe, to Tanzania, to try and get places where they could be taken, including the famous Ochuka. They were in Tanzania. I didn't know that in going to Tanzania, I would be brought back in Kenya in a plane, but in chains, including my legs were chained, my hands were chained, and I was taken to Kamiti for 6 months, and I was taken to Naivasha for another 6 months. I was put in a cell full of water, thrown naked in a cell, and I thought the end of the world had come. If you are thrown on in any pool of water, just ankle deep, naked, within 2-3 days, you will realize what it means to be tortured. And I found there are other people who have been tortured. Some of them had stayed in detention for 1 year, 10 years, and the like. The people I was with in detention at that time, many of them were hung. Probably from Tanzania with them in the same plane. Many of them were hung. So I want to urge you to be true patriots. To be true patriots. Never, never be bought by Kasongo's money. Never, never be bought by Kasongo's money. If you betray the people, you will die earlier than God planned for you to die. So if you want to have a good country called Kenya, let us work together as a team, and Kenya will be one free democratic nation. And this Linda Wananchi is the forefront, and my brother Sifuna, my brother Babu Owino, Sossion Karoli, and all of us, let us stand together and be strong. Be strong for Kenya. Asanteni sana.
Asante sana. Nitaweka kwa hizo vitu hapo mbele. Nafikiria viongozi watakuja hapa mbele. Kabla hawajakuja, tulikuwa na wengine walileta sadaka ya bidhaa za chakula. Hiyo Mheshimiwa Maanzo, Seneta Maanzo na Mawathe watakuja hapa kusogea hapo mbele ili niweze kuombea. Asanteni kwa utulivu na utulivu.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Tuendelee tusiendelee?
Mheshimiwa Patrick Makau anaingia Machakos County.
Nyinyi mnasemaje? Hebu tuone kabisa kwa kidole. Nyinyi mnasemaje?
Wangapi wamekubali tupeleke Ruto nyumbani nione?
Kwa hivyo tunasema.
Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Tuendelee tusiendelee?
Mheshimiwa Patrick Makau anaingia Machakos County.
Nyinyi mnasemaje? Hebu tuone kabisa kwa kidole. Nyinyi mnasemaje?
Wangapi wamekubali tupeleke Ruto nyumbani nione?
Kwa hivyo tunasema.
Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Tuendelee tusiendelee?
Mheshimiwa Patrick Makau anaingia Machakos County.
Nyinyi mnasemaje? Hebu tuone kabisa kwa kidole. Nyinyi mnasemaje?
Wangapi wamekubali tupeleke Ruto nyumbani nione?
Kwa hivyo tunasema.
Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Tuendelee tusiendelee?
Mheshimiwa Patrick Makau anaingia Machakos County.
Nyinyi mnasemaje? Hebu tuone kabisa kwa kidole. Nyinyi mnasemaje?
Wangapi wamekubali tupeleke Ruto nyumbani nione?
Kwa hivyo tunasema.
Aibo baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba.
Haya. Haya.
A Main Switch production.
V V V.
Gracias, Baba. Ay, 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 ay. Baba. Ya, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba, baba.